Wafahamu Al Hilal CS, wapinzani wa Young Africans. Wafahamu wapinzani wa Yanga kwenye hatua ya kwanza klabu bingwa Afrika. Hawa ndio wafalme wa soka la Sudani, ndio klabu iliyobeba mataji mengi zaidi nchini humo na ndio wawakilishi bora zaidi wa CECAFA kwenye CAF. Al Hilal imeshacheza fainali za CAF mara mbili na zote walipoteza. Ya kwanza walicheza mwaka 1987 kwa Ahly kule nchini Misri, na ya pili walicheza mwaka 1992 kwa Wydad Casablanca kule nchini Morocco. Imecheza nusu fainali ya michuano ya CAF mara nyingi zaidi ya klabu yoyote ya CECAFA, ikifanya hivyo mara 5. Al Hilal ya Sudani wana kikosi kinachokaririwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 2.75, zaidi ya bilioni 6.3 kwa pesa za Kitanzania. Baada ya msimu kadha wa kadha kutokufanya makubwa kimataifa, Al Hilal walimwomba Toikon, bilionea Turki El Shaheri wa Saudi Arabia, kuwa rais wa heshima wa klabu hiyo. Huyu ndo aliyeinunua Pyramid FC ya nchini Misri kutoka Al Sauti, akitaka kuifanya kuwa klabu hatari zaidi nchini Misri na Afrika kwa ujumla, lakini baadaye aliiuza. Aliingia msimu uliopita, ila msimu huu akaweka mkwanja mrefu zaidi ambao ulinunua nyota wengi kama Issa Fofana kutoka San Petro ya Ivory Coast na Claudio Singone kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast pia. Imoro Ibra kutoka Asante Kotoko ya Ghana na John Mano aliyeifunga Simba kwenye mechi ya kirafiki. Makambi Lilopo kutoka DRC Congo na Lamine Didou kutoka Senegal. Al Hilal wakarudisha mtambo wao wa mabao Walid Bikets aliyekuwa Kuwait akitokea Al Hilal lakini akarejea nyumbani. Kama itoshi, kocha mwenye taji la shirikisho barani Afrika msimu uliopita Florent Ibenge kutoka DRC Congo na klabu ya RS Berkane. Al Hilal mpango wao ni operation semifinal, ambapo next destination ni Jangwani, ambapo mchezo utachezwa tarehe 8 mwezi wa 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso, ambapo Young Africans wataanzia nyumbani dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Langu jina Dickson Ambani, lakini ukiniita Dick Ambani tunaenda sawa zaidi.